Kishki TV.
Tutapiga stori mbili tatu na rafiki yangu hapa, kipenzi changu, ndugu yangu Abdillahi Khalfani Mashi wa kujiita mwana wa Maalim Mashi. Bila shaka tayari umekwisha mfahamu. Siku zote wanasema muinda naye huindwa. Amekuwa akituhoji sana katika vipindi, lakini leo insha Allah wacha tuone akihojiwa anafanana fanana vipi. Mnapokuwa safarini, mnakuwa mna wenyeji wenu kule.
Ndio.
Mapokezi hasa ya wenyeji ilikuwaje? Yalikuwa ni mapokezi ya namna gani?
Kiukweli mapokezi ya ndugu zetu kule Kenya yalitusurprise sana.
Ndio.
Ni mapokezi ambayo hayawezi kuelezeka kwa sababu sisi tuliondoka hapa saa 9 ile za usiku na tukaswala alfajiri, tuliswalia njiani.
Ndio.
Kuna sehemu inaitwa Mbwewe, ni mkoa wa Pwani unaomalizia malizia kuelekea mkoa wa Tanga, sababu pale ni jirani na Mkata.
Ndio.
Saa 2 asubuhi tukawa tumefika Tanga mjini, still tunawasiliana nao bwana, sisi kila sehemu tunafika shekhe anawasiliana nao, mko wapi bwana, sasa hivi tuko Tanga mjini. Na breakfast tulipata Tanga mjini, tukaondoka bai saa nadhani kwenye saa 4 hivi mpaka 5 kasoro, saa 4 nafikiri, wenyeji wetu tukiwa mpakani, kwa maana Horohoro, baina ya mpaka wa Tanzania na Kenya.
Ndio. Ndio.
Wale wenyeji wetu walitufuata pale, akiwepo Sheikh Hassan na Sheikh Muhammad Bahero, walitupokea pale mpakani, hawakutusubiri Mombasa.
Ndio.
Kwa hiyo pale walikuja na gari yao na sisi tulikuwa na gari yetu, kwa gari zikawa mbili, kwa msafara ukawa unaongozana.
Vipi kuhusiana na waumini wa Kenya? Wao walipokea vipi uhudhurishaji wa shekhe katika mihadhara yake? Kwa sababu ni kitambo kidogo tangu ziara ya nyuma yake shekhe kwenda Kenya mpaka kufikia ziara hii.
Ndio. Wallahi ilipokea vizuri, na ziara ya kwanza shekhe ya kuifanya Mombasa wala Kilifi, sababu sisi tulilala Kilifi na siku ile shekhe hakuwa na mhadhara.
Ndio. Okay.
Tukalala siku ya pili yake tukaanza safari ya kutoka Kilifi mpaka Lamu, lakini usafiri ambao unatumika kwa Kilifi mpaka Lamu kuna sehemu wanaita Makoe, ni takriban kama kilomita 240 hivi ndio tunafika pale.
Ndio. Ndio.
Kwa baada ya kufika pale tukaacha usafiri wetu pale, magari tukaacha pale, tukapanda boti. Na boti zipo nyingi ambazo watu wanazitumia, zinatumia lisali moja, wenyewe wanasema mpaka dakika 50. Lakini katika kitu cha kipekee ambacho nimekiona, sisi tulipata yani boti ya serikali, nadhani ilikuwa ni ya mbunge yule wa kule, ndo alituagiza boti maalum kwa ajili yetu, wanaita speed boat, ambayo yenyewe ilikuwa inatumia dakika 25 tu majini.
Ndio. Mashallah.
Kwa hiyo kwa wale wageni ama waoga wa majini ilikuwa ni afueni kidogo kwao, kwa sababu hawakai muda mrefu sana.
Ndio. Ndio.
Tumefika pale Makoe, tukavuka tukaingia kisiwa wanaita Mtandawanda.
Ndio.
Hapo ndio baada ya kuvuka mnaishia hapo, mnaanza tena kupanda usafiri kuelekea sehemu ambayo mnaenda.
Ndio.
Sehemu tulioenda ilikuwa ni Kizingitini, na tulivyofika siku ile ndio shekhe alianza mhadhara wake wa kwanza.
Ndio.
Alhamdulillah, watu walishuhudia kwenye video, kwa sababu ilikuwa ikiruka mihadhara ile.
Ndio.
Mwitiko wa watu ulikuwa ni mkubwa sana, watu walikuwa wakijaa sana mpaka msikitini hakutoshi, watu wanatoka nje wanakwenda madirishani. Na shekhe alikuwa akifanya mihadhara mara mbili kwa siku.
Ndio.
Asubuhi anafanya mihadhara ya kina mama, wanakuwa ni wao tu, lakini jioni anakuwa ni mhadhara wa wote.
Ndio. Ndio.
Ule mhadhara wote ndio ulikuwa sana hautoshi, kwa sababu hata wanawake nao wanatamani kuwepo. Kuna nyakati nyingine utakuta msikiti, baadhi ya misikiti sehemu za wanawake hakuna, kwa hiyo wanaomba waende juu, wakakae waende juu, sababu wanaume wameziba ile sehemu. Kwa hiyo ni katika jambo ambalo sisi limetushangaza, mwitiko ulikuwa ni mkubwa sana.
Ndio.
Kuna watu ambao si watu wa swala hata ukiwaona, yani kama ni wauni wa sela fulani hivi, lakini walikuwa wanaishia msikitini kwenye madirisha wanachungulia, watu wanatoka. Kwa hiyo kulikuwa na vitu viwili.
Ndio.
Kwanza, watu walikuwa wanataka wasikilize mhadhara shehe amekuja na nini, lakini pili, walio wengi walikuwa wanatamani kumuona shekhe live, kwa sababu wengi walikuwa hawajawahi kumuona live.
Ndio. Ndio.
Mimi nilikuwa nikikaa sana nje, nilikuwa naona mimi simuone, mimi simuone, mimi simuone. Kwa hiyo wengi walikuwa wanataka kumuona shekhe live, wengine wakitaka kusikiliza dawa, wengine vyote.
Ndio.
Kwa hiyo ukichanganya wale ambao wanataka kumuona shekhe live, wale ambao wanapenda dawa na wale ambao wanapenda vyote, kwa utakuta msikiti ulikuwa unafurika watu wengi sana.
Ndio.
Na alhamdulillah mapokezi yalikuwa ni mazuri na mwitiko ulikuwa ni mkubwa sana.
Shekhe ni mkazi wa Temeke. Lafudhi yake, lahaja zake ni tofauti kidogo na Mombasa. Mapokezi kule yalikuwaje kwenye sura ya kipwani pwani? Maana wa Mombasa nao wana Kiswahili chao kule.
Wallahi ni kweli, na shekhe tumezoea katika mihadhara yake huwa lazima atachomekea maneno ya kitemeke temeke.
Ndio. Ndio.
Sasa maneno ya kitemeke temeke ukiyazungumza Dar es Salaam, wa Dar es Salaam watu tunaelewana, watu wanafahamu shehe anasema nini.
Ndio.
Lakini kitu ambacho nilikipenda kwa shekhe, ilikuwa akizungumza kitu cha kitemeke temeke, anajua kabisa hichi nikikiweka wazi, nisipokiweka wazi nitawacha watu njia panda.
Ndio. Ndio.
Anasema sisi kwetu Dar es Salaam tunasema hivi, nyinyi mnasema nini?
Ndio.
Uzuri ni kwamba kuna watu ambao wameishi huku, wamewahi kuja huku, kwa kuna baadhi ya maneno huwa shehe akiyasema wao wanayadaka, lakini shehe hakutosheka na hilo kwamba hao watakuwa wanajua, still anauliza nyie huku mnasema nini?
Ndio.
Huku anasema ni kitu fulani, basi sisi kwetu tunasema kitu fulani.
Wanakwenda sambamba.
Kwa hiyo ilikuwa wanakwenda sambamba. Kwa hiyo licha kwamba kuna baadhi ya maneno kwa akichomekea shekhe, lakini kwa akijaribu kuwauliza na wale. Kwa mimi nilipenda aina ya ufikishaji wake, alikuwa anajua anazungumza na watu ambao tunapishana baadhi ya lahaja, kwa maana rejesa niseme hivyo, matamshi.
Ndio.
Kuna neno lina maana hii, kikwetu lina maana nyingine. Kwa hiyo kwa maneno mengi ambayo shehe alikuwa akiyazungumza, yeye mwenyewe akihisi kwamba hili huku halitumiki, anajaribu kutengeneza swali kwao, huku kwenu mnasemaje?
Ndio. Ndio.
Na uzuri ni kwamba kuna mtu mimi nilikaa naye wakati shehe anaendelea kuzungumza, nikamwambia shehe, unamuelewa? Akaniambia kitu kimoja, nimesheka sana. Anaambia unajua nyinyi wabongo, nyinyi mkiongea sisi tunawaelewa, isipokuwa sisi tukiongea nyinyi ndio hamtuelewi.
Ndio.
Kwa changamoto haikuwa kubwa sana kwenye ufikishaji huo.
Okay.
Na chengine pia tumekiona, unajua sisi wengine tuje kusafiri na shekhe hivi safari ndefu, ilikuwa ni mara ya mwanzo.
Ndio.
Kwa hiyo tumepata kumuona shekhe ni mtu wa namna gani, ni mtu ambaye mnapiga story, mnacheka, kuna mambo ya kuchomekea na chomekea kawaida.
Sio mkali kama vile tunavyomuona kwenye mimbari.
Kwenye mimbari kule ni tofauti na mnavyokuwa mnasafiri naye pamoja, yani mnakuwa mnaogopa ogopa ile mwanzo kumchukulia shekhe, lakini kuna story mwenyewe anapiga na kutana basi hivi si Rama Romari, kwa mpaka nyewe wenyewe mnajikuta mko huru, mnaanza kupiga story, mnajua mko na mtu wa kawaida.
Ndio.
Of course ni kitu ambacho pia nimekiona cha kipekee sana. Allah amlipe sana shekhe wetu, ampe umri, amweke zaidi inshallah.
Na mimi nimefurahi kwamba safari ya kwanza umepata bahati ya kusafiri na shekhe. Binafsi nimeweza kukaa chini darasani, shekhe akanifundisha kabisa. Kwa hiyo yayo unayoyazungumza napata picha kamili kwamba yapoje. Shekhe ni mwalimu mzuri sana. Na ukitaka kujua mwalimu mzuri sana, angalia wanafunzi wake, product ambazo anazitoa.
Aiyo. Kweli kabisa.
Bila shaka mimi naamini hata kama hamkuwa darasani pase, kwamba shekhe sio kwamba ameshika chaki, ameshika kalamu na nini, lakini kupitia hii ziara yapo ambayo umejifunza zaidi ya hayo.
Unajua ni kiongozi ambaye wa kipekee sana. Unajua viongozi wengi si wepesi sana vijana sasa hivi, nitumie lugha sasa hivi, kumwaga maua kwa wafanyakazi wao, yani kutoa sifa. Mara nyingi viongozi huwa hawaoneshi sifa za wazi kwa vijana wao pale wanapofanya vizuri, wakichelea kwamba ama wakihofia kwamba huenda wakiwaambia watavimba mabichwa, watashindwa kufanya kazi tena kwa ufasaha zaidi. Lakini kwake sio namna hiyo. Yani mfanyakazi akifanya vizuri anakuambia kabisa, sio kutumia mtu. Kama mtaonana atakwambia, kama hamtaonana anaweza kutumia hata ule WhatsApp, mashallah umefanya vizuri vizuri. Kwa ni kitu ambacho kwa mfanyakazi yoyote akiona anapata sifa kwa kiongozi wake mwenye akili anazidi kujituma zaidi, na si kama vile ambavyo wengi wanasema mgema akisifiwa pombo huitia maji. Si kwa sura hiyo.
Tukiacha muamala baina yako wewe na shekhe, mashekhe na crew nzima ambayo ilikuwepo katika msafara, lipi la ziada ambalo unahisi umejifunza kutokana na huu muamala kati yenu nyinyi na mashekhe?
Mimi nilichojifunza, nimegundua kitu kimoja. Shekhe ni shekhe, lakini ni kiongozi pia.
Ndio.
Na hii inazungumza kwa wote, kwa sababu watu wote wana viongozi wao, wana mashehe zao, wana walimu wao. Hakuna kitu kizuri kama kufanya kitu kizuri kwa bosi wako ama kiongozi wako.
Ndio.
Director, wewe ni kiongozi wetu vile vile.
Ndio.
Huwa unafurahi sana unapoona vijana wanafanya kazi nzuri.
Vijana wenzangu.
Aiyo, vijana wenzio wanafanya kazi nzuri, huwa unafurahi yani.
Ndio. Kweli.
Lakini kazi inapokuwa inaharibika, sidhani kama utapata muda wa kuleta maskhara na mtu, kuwa huru sana. Kuna wakati lazima uchukie unyooshe hivi. Kwa sisi cha kwanza ambacho tuli win, hata kile ambacho tulikileta alhamdulillah kwa kiwango fulani, viongozi wetu kuanzia ninyi mliokuwa huku mpaka wale ambao tulisafiri nao, yani walipendezewa na kile ambacho tumekifanya. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza. Yani hakikisha kama kuna kiongozi wako, fanya kazi ambayo sisi tunafanya kazi za Allah.
Ndio.
Awalan iwe ni Allah anairidhia, utamfurahisha, lakini kibinadamu pia lazima uwafurahishe na viongozi wako, uwafurahishe na mabosi zako.
Ndio.
Namna nzuri ya kuwafurahisha ni kufanya kazi yako ipasavyo.
Ndio.
Ndio.
Ile inamfanya hata kiongozi wako anakuwa na furaha na amani, ndo mtazidi kuwa naye huru, kwa sababu kwenye kazi yake mko hivi.
Mm. Mm. Mashallah, kwenye hili binafsi niliwapongeza kabla hamjarudi, lakini pia naamini pongezi nyingi mlizipata kutoka kwa shekhe kabla hamjafika hapa.
Ndio kabisa.
Kiukweli kazi ni nzuri, lakini pia tumewaletea watazamaji hiki kipindi, yawezekana yapo mengine ambayo hatukubahatika kuyapeleka hewani, ndio maana tumeamua kukileta hiki kipindi.
Ndio.
Hatuwezi kila kitu tukakisukuma kwenye ile ziara.
Kweli.
Unahisi tofauti ambayo umewahi kuiona mihadhara ambayo tumeifanya, tumeshirikiana na shekhe hapa tukiwa ndani ya Dar es Salaam, na mihadhara ambayo mmeifanya kwa kushirikiana na mashekhe kule nchini Kenya, unahisi tofauti kubwa hasa ambayo wewe ukikaa una notice kwamba tofauti A, tofauti B, tofauti C ni hii na hii na hii?
Wallahi naweza nikasema watu wanampenda sana Sheikh Nuruddin kuliko vile ambavyo sisi tunafikiria.
Mashallah.
Mimi najua kwamba Sheikh Kishki anapendwa, lakini si kwa namna ile ambayo mimi nimeiona.
Ndio.
Tumeshuhudia sisi wanapokuja labda viongozi wa kisiasa, wa kiserikali, wale wenye mvuto, watu wanawakimbilia, wanamamania, kila mmoja anataka kupiga naye picha, mtu anataka kumpe mkono, ama wasanii, ama wachezaji wa mpira.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Ushanifahamu? Lakini kwa mashehe si sana kuiona hii, lakini kwa Sheikh Nuruddin Kishki niliiona.
Ndio.
Si ajabu sana kama ingekuwa ni Tanzania siku wao, lakini nakiona kile kitu kinafanyika nje ya nchi yake, nje ya mipaka ya nchi yake.
Mm. Mm.
Jambo hili linafanyika Kenya, tena sio sehemu moja.
Ndio.
Kila sehemu ambayo tunafika, kuanzia visiwani, Lamu Mashariki, Lamu Magharibi, Mombasa Town, Kilifi na sehemu zote ambazo tumefika, kila sehemu unaona watu wanamkimbilia shekhe, nyomi la watu.
Mm. Mm.
Kuna wakati tulikuwa tunamtania shekhe, naambia shekhe, sijui kidini ikoje, lakini kuna umuhimu wa kuwa na bodyguard, yani sio kwa lengo jingine, yani at least kama vile kwenye rasharasha zile apatikane mtu aliyoshiba akuzuie.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Mcha Mungu akasema anaweza. Mimi nikamwambia mcha Mungu wewe huwezi, wewe mwenye mwili mdogo unaweza ukasukuma paka wewe, kwa lengo kwamba nini, Allah epushe.
Mm.
Lakini nilikuwa namwambia shekhe, labda you never know, kuna siku watu wanaweza kuja kukudondosha, sio kwa dhamira, lakini yale mapenzi na watu wako wengi wakaja kukudondosha.
Mm. Ndio. Ndio. Mahaba yaliyopitiliza.
Kwa hiyo lazima wapatikane watu walau wazuie zuie, jamani, hapa sasa inatosha.
Mm. Ndio.
Yani ilikuwa ni watu ni wengi wanamzonga shekhe mpaka unaona kabisa yani kunahitaji watu kupunguzwa, mambo mengine yaendelee, lakini hiyo ilikosekanika kwa sababu hakuja kuwa na mtu yule ambaye angesimama labda kama Osama hivi akisogea hivi akifanya hivi watu wanakaa pembeni.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa ile kitu niliona ni mahaba, lakini wakati mwingine ikiwa too much, Wadigo wanasema vikizidi ni mno, ushanifahamu eh?
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ikiwa too much nayo ile inaweza wakati mwingine kwa sababu kila mmoja anamkimbilia na kila mmoja atapiga naye picha, watu wanakuwa wengi wanamzonga mpaka unaona sheta kutembea vizuri, hapati time nzuri ya kutembea.
Inakuwa harmful. Mm. Ndio.
Kuna bwana mmoja mashallah ana bajaji yake ameweka picha ya Sheikh Nuruddin Kishki, na hiyo picha si kama ameiweka baada ya Sheikh kufika, wenyewe tuambia hii picha karibia miaka miwili nyuma, ana picha Sheikh Nuruddin Kishki na juu ameandika ni Team Kishki.
Mm. Mm. Ndio. Mashallah.
Alafu yule bwana ni si nitumie Kiswahili gani kizuri, lakini ni albino yani, ushanifahamu.
Mashallah. Mm. Ndio.
Kwa hiyo alimfuata Sheikh akamwambia, Sheikh, nina zawadi yako.
Mm.
Sheikh ajui zawadi gani? Sheikh akawa anapelekwa, twende bwana, zawadi yako ni hii hapa.
Mm.
Kikawaida Sheikh alifurahi sana, alimpongeza sana.
Ndio. Mm.
Lakini kando hiyo, wakati tuko kuna kisiwa kinaitwa nadhani Rasini pale, kwenye kupita pita kutana na bodaboda naye ni anasikiliza mawaidha ya Sheikh, si ameweka flash ile, nadhani ile watu waliona Sheikh alienda pale akampongeza.
Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo kila sehemu kwa tukipita tunakutana na mawaidha ya Sheikh. Kwa ni jambo ambalo lile nadhani hata Sheikh mwenyewe limemfariji, kwa maana kwamba dawa yake inasambaa sana, inasikika sana.
Mm.
Lakini wakati pia tunarejea, kuna sehemu inaitwa Makoe ambapo ndio mwisho wa gari kama mnatoka Mombasa.
Ndio. Mm. Ah.
Pale kuna vijana tulikutana nao, mmoja wao alikuwa ni mtangazaji wa redio moja pale Lamu.
Mm.
Alivyomuona Sheikh alifurahi sana na akamwambia Sheikh, kama unawasa naomba nikualike leo usiku kwenye kipindi, watu watafurahi sana, anacheza sana mawaidha yako mimi na watu wanayapenda.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa bahati mbaya nafasi haikuwepo, lakini kubwa ni ukarimu wao kwa ujumla.
Ndio.
Kila sehemu ambazo kwa tumefika, mashallah walitukarimu sana kwa namna ambayo haiwezi kuelezeka.
Mm. Mm.
Ukumbuke sisi tulikuwa kule ugenini, lakini kuna wakati tulikuwa tujioni kama ni tuko ugenini kutokana na mahaba na ukarimu ambao wanauonesha.
Ndio.
Cha ajabu chingine ambacho nimekiona, ule msafara ulikuwa hauwahusu tu watu wa visiwani.
Mm.
Kuna watu huwezi amini wametoka Nairobi, kuna watu wametoka Nakuru, Nakuru Mombasa, Nairobi Mombasa ni masafa marefu, wamekuja Wakaungana na sisi pale Makowe wakati tunaenda visiwani, tukawa nao kwa siku zote kule visiwani.
Subhanallah. Mm. Mm. Mm.
Ni watu wameacha shughuli zao, wameacha familia zao, wamekuja kwa shekhe.
Ndio.
Watu ambao wana mambo yao, lakini wamekuja kwa ajili ya jambo la Sheikh Nurdin Kishki, kwa ajili ya dawa.
Mm. Ndio.
Tumekaa nao kule kwa takriban siku 4. Kwa msafara ukawa ni mkubwa sana.
Mm.
Haukuwa watu watano tu ambao tumetoka Dar es Salaam, tuliungana na wenzetu wengine.
Ndio. Mm.
Lakini pia kuna wenyeji ambao wako kule visiwani. Tukitoka kisiwa kimoja kwenda kisiwa chingine, baadhi ya wale wenyeji nao tunatoka nao kwenda kisiwa chingine.
Mm.
Kwa utakuta kama msafara ambao ulikuwa na watu wengi, wamejaa watu wengi, akiwemo Sheikh Jamaluddin ambaye ni imam katika moja ya misikiti pale Nairobi.
Ndio. Ndio.
Alikuja, ingawa tukuwa naye kwa muda mrefu, lakini alikuja pale Lamu, nadhani ni Shela.
Mm. Mm.
Alikuja akaungana na Sheikh Nurdin Kishki akarudi zake. Wapo baadhi ya masheikh hawakupata nafasi ya kuungana na Sheikh katika mihadhara yake, lakini walikuja hotelini.
Mm.
Nilimwona Sheikh Yusuf Abdi, walikuja kumsabai Sheikh kuonesha kwamba wamefurahi, wamemkaribisha.
Mm.
Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa ambacho nimekiona.
Jambo gani hasa kubwa ambalo liliwafariji kiasi kwamba unaona narudi Tanzania ni nyumbani, lakini faraja hii daima itaendelea kudumu katika vifua vyetu? Ndio.
Sheikh kule amefanya suluhu baina ya vijiji viwili ambavyo vilikuwa na mvutano, mambo ya vijana vijana, nadhani ilikuwa ni kijiji cha Chundwa na Rasini ama Faza, jina lingine wanaita hivyo.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Na Chundwa nadhani ndio wametoka Sheikh Abu Hamza, ndio kwao.
Mm.
Pale sisi tulienda, kulikuwa na mauaji yametokea.
Mm.
Kuna kijana mmoja wa Chundwa amemuua kijana kutoka Rasini.
Ndio. Mm.
Walikuwa na kama walizozana kidogo hivi, baadaye akampiga mwenzake, nadhani ilikuwa ni kisu, akamuua, na kesi nadhani pia iko polisi.
Mm.
Kwa kulikuwa na visasi fulani, watu wa kule na wa huku wakasema lazima wa revenge.
Mm.
Sheikh ile alifikishiwa, na alhamdulillah, katika moja jambo kubwa kabisa ambalo Sheikh alilifanya na naamini limetia baraka kubwa sana katika ziara ile ya kidawa, ni ile suluhu ambayo ameifanya, akaweza kuwakutanisha wazazi wa watoto wote wawili, waliouliwa na alioua, akaweka sawa, akawapa maneno ya Mungu, akiwepo Sheikh Abu Hamza na akiwepo chief kwa maana ya kiongozi wa kiserikali pale.
Mm. Ndio. Mm.
Na nimegundua chief katika yale maeneo tunaenda ni mtu ambaye ana nafasi kubwa sana kwa utawala.
Ndio. Mm. Ndio.
Alikuwepo pia Sheikh akasuluhisha. Amefanya suluhu nyingi, of course nyingine hazielezeki, huwezi kuzieleza hapa.
Mm.
Lakini almuhimu kuna suluhu nyingi zimefanyika kulingana na hadhi za watu wengine na watu wakubwa, na binadamu hawajakamilika.
Kweli.
Wapo binadamu ambao wana mapungufu yao, mtu zakaa na hadhi kubwa, lakini kama mwanadamu kuna wakati akakuwazika.
Mm.
Kwa hiyo si busara pia watu wa namna hiyo kusema na kila nani wamefanywa suluhu, lakini kumefanyika suluhu zaidi ya moja, zaidi ya mbili, na Sheikh alhamdulillah kote amejitahidi kadri ya uwezo wake, kwa vile ambavyo Allah amemwafikisha, heshima ambayo watu wamempa, ameweza kuyamaliza magomvi wenye kula sana nadhani kuteta.
Mm. Mm. Niwashukuru watazamaji wetu kwa kuweza kuwa nasi katika kipindi hiki maalumu ambacho tunaamini mmenufaika walau kwa uchache. Jina langu naitwa Yahya Twaitin. Endelea kuifuatilia Kishki TV, nuru ya dini yako.
Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.